Leo nataka tuzungumze Kiingereza kidogo kwa ambaye haamini kama wewe umesoma mpaka chuo kikuu. Ni kawaida yake ndugu mtazamaji, hiyo ni milio ama ni matangazo mafupi madogo madogo. Jilambe kama kenge. Yes. Inaiweka vizuri kingamuzi. Okay. Bana safi. Safi na salama, kama kawa wize Rascol Medy bingwa viporo Tanzania nzima ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Ni kwa mara nyingine tena nipo na mwanangu wa faida ama mwanao wa faida wanamuitaga Lazaro aka King Muzi. Kwa nini King Muzi kwa yule mgeni?
Hiki cha DSTV sometimes kinapoteza channel, kinarudisha channel.
Ni kweli saa DStv kikutana tu na upepo mzigo unaandika no signal.
Inaandika no signal.
Lakini leo mada kubwa, story kubwa tulionayo ni katika issue nzima ya mwanangu Kingamuzi baada ya kupata demu mwingine ama mpenzi mpya, lakini kwenye ile story yake hapo katikati tulikutana na mengi sana. Ataenda kutujuza, ataenda kutuambia mpenzi wake. Oya we.
Sawa sawa, ngoja nielezee.
Anaitwa nani mpenzi wako?
Mpenzi wangu anaitwa Zai, nilikutana naye Kilole, anapanda mi nashuka.
Ndio. Bwana, hii hapa ni story nzima kuhusiana na mtoto Zai alipokutana na Kingamuzi. Ataenda kukujuza wewe mtazamaji wa Rasco TV. Bonyeza subscribe hapo, gusa alama kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video, especially za mwanangu Kingamuzi na nyingine kemkem. Tuendelee na story ya mtoto Zai. Alipokutana naye Zai ilikuwaje? Na nini kilitokea? Ataenda kutujuza ni hapa hapa Rasco TV.
Bwana, mi nilikutana naye, nilivyokutana naye nikapishana naye kama nani, kama yani kinusu hatua hivi. Kamuita Zai, Zai akasikia akasema Rabeka,
Akaitikia?
Rabeka.
Anaita sasa Zai.
Kamuita Rabeka, akasema nini wewe kaka, mbona unaniita? Nikamwambia nimekuelewa, nimekuelewa mtoto wa kike, mi nimekuelewa, mi mwanaume nimekuelewa. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe mawili matatu hivi, niongee na wewe ili tujenge mahusiano mimi na wewe. Mtoto akasema a, mi bado mtoto mdogo sana, nasoma shule, mwanafunzi. Kamwambia ah, we mwanafunzi, mbona mkubwa hivyo alafu we mwanafunzi? Akaniambia wewe uogopi miaka 30 jela? Nikamwambia mi nakaa hata miaka 200, miaka 500 mi nakaa jela. Akaniambia ha, wewe kweli kiboko. Nikamwelezea pale, nikamtongoza, nikamwambia
Sasa hapo sasa kwenye kumtongoza umeanza naye vipi na umemaliza naye vipi?
Nikamwambia Zai, Zai mi nakupenda. Akasema oh, mi sikutaki bwana. Nikamwambia ah, si ni binadamu, wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Waga wanaume hisia zao zinaenda kwa wanawake. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa nizungumze na wewe nikutongoze. Akasema ah, bwana mi na baba yangu nitasema kwa baba yangu. Akasema, nikasema babako ana nini bana, kwani wewe ni mkubwa sio mtoto mdogo. Akaniambia wewe tena na ukome. Nikamwambia wewe bwana na acha kuzingua. Nikamtukana, nikamwambia,
Inatosha, usiongee. Au ulimwambia nini?
nilimwambia tozi lako
Mambo ya kitanga haya. Lakini ulijisifia bwana, ukasema baba yako ana hela nyingi. Baada ya ilikuwaje hii?
Nilijisifia.
Ilikuwaje?
Nilijisifia nikasema babangu ni mzungu, babangu bosi, ana magari nini. Kwa hiyo ukienda nyumbani pale una relax nini, hata nimekupa ile nani, nimepachika nani gearbox.
Mimba.
Hata nimepachika gearbox.
Kwa hiyo kwa ambaye hajui gearbox, Mimba kwa lugha nyingine inaitwaje?
Mimba kwa lugha nyingine inaitwa anda.
Anda. Kisambaa hiyo gearbox, nataka hiyo gearbox. Mimba kwa lugha nyingine inaitwaje?
Inaitwa gearbox.
Ehe, ukamtia gearbox.
Nikamtia gearbox ya. Akaenda pale akazaa nini.
Haya, imekuwaje tena kashaza? Bana, mtatusamehe, kingamuzi kimekumbwa na upepo.
Hajazaa. Wage kinapoteza chaneli kinarudisha. Sasa kimepoteza,
Sasa kinarudi. Kwa hiyo kamwambia baba ana magari.
kimerudisha. Nikamwambia babangu ni mzungu, ana magari, ana maduka nini, safi tu. Yani ukienda nyumbani pale utarelax, utaenjoy vizuri tu, yani utaenjoy sana. Kaniambia, bwana mimi sitaki hivyo, bwana mimi nitasema kwa mama yangu, nyumba yetu iko pale, nitakusemea kwa baba yangu na mama yangu.
Je, ni kweli babako ana magari na babako ni mzungu?
Baba yangu ni mzungu we, ni mzungu.
Kumbe sio kwamba alikuwa ni ujanja, ni mzungu kweli.
Ni mzungu kweli.
Katokea nchi gani?
Katokea Ethiopia.
Ethiopia huko. Ethiopia ni Ulaya au ni Afrika?
Ni Afrika. Au ni Ulaya, ni Afrika.
Ni Ulaya, ni Afrika eh? Kumbe unajua Sudan, Ethiopia huko. Na kule Ethiopia babako anajishughulisha na nini?
Babangu anajishughulisha na mambo
Kilimo.
ya ujenzi ujenzi, kilimo kilimo nini. Lakini kwa huku Tanzania na miradi yake mingine.
Mengine. Ndio babako anatanda msaba umesema? Anatanda msaba. Leo na nyimbo gani leo?
Leo na nyimbo ya Mondi.
Mtazamaji unaweza usituelewe, naenda kutokana na kingamuzi kinavyopokea chaneli zake mwenyewe, kinavyopangilia chaneli zake, basi mimi natembea umo. Unaweza kusema tunakuvuruga. Ngoja nijaribu kukirestore, sio kukirestart ili kiweze kuendeleza ile story ya Zai. Kwa hiyo mwisho wa siku Zai ukakubaliana naye vipi?
Mwisho wa siku Zai mi nimefunguka, akaniambia mi sikutaki bwana. Nikamwambia tuzi lako bwana.
Wako umesha kumtukana ukakimbia.
Nikakimbia.
Okay. Leo una nyimbo gani sasa? Bwana Zai ametukwepa. Zai amemkimbia mwenetu Kingamuzi, ameambulia mtusi baada ya mshikaji kukataliwa. Yeye alichokitoa tu ni mtusi wa mwisho. Hizo ni pointi za au ni pointi za aliyopoteza hizo.
Pointi. Pointi alizopoteza.
Anashambulia kwa matusi. Okay, leo nataka tuzungumze Kiingereza kidogo kwa ambaye haamini kama wewe umesoma mpaka chuo kikuu. Ni kawaida yake ndugu mtazamaji, hiyo ni milio ama ni matangazo mafupi madogo madogo ambayo ameweza kuyafanya. Huwa nikisemaga anajambaga kwenye vikao mnabisha. Leo anaamua kujamba hadharani kwenye interview na ni kawaida yake, lakini mimi naishi naye kwa sababu kingamuzi hichi lazima ukiwekee salio ili kiweze kumwagika. Kingamuzi kinacheka, wewe uliona wapi? Sasa bwana Kingamuzi, today we can talk English somehow a little bit. Oh. Do you remember you told us your name is Kingamuzi?
Bro, nasema Fred is smoking is dangly for you 2020 is kwenye interview.
Hey.
Where are you with the smoking?
No. Dangeli. What is the meaning of dangeli?
Is the film the complete the smoking is the Freud.
Oh, so kwa asiyeelewa maana smoking unamaanisha nini?
Smoking inamaanisha afya.
Bwana, kwa wewe usiyejua Kiingereza tunakusaidia. Tukisema no smoking tunamaanisha
Afya.
afya. Ni kwa afya yako. Yaani no smoking ni kwa afya yako. Imeeleweka. How much is this trouser?
How much trouser? 1 to 4, 1 to 4 to make to wear.
Hii suruali shilingi ngapi?
6 6.
Hebu piga mic busu hii.
6.
About slipper, slippers
Slippers 4 4.
for what?
Forward.
Kiasi gani?
4.
Haya, sasa ndugu mtazamaji, tunakurudisha katika sekta ya mwili. Mwili una viungo vyake. Kichwa kwa Kiingereza kinaitwaje?
Turbo housing.
Kichwa kinaitwa?
Turbo housing.
Asante sana. Nywele inaitwaje kwa Kiingereza?
Feudably. Feudably.
Fuel. Kula chuma hicho mtangazaji. Pua inaitwaje?
Pua.
Kwa sababu unaongelea pua, iminye afu zungumza. Pua inaitwaje kwa Kiingereza? Ibonyeze sasa. Ibonyeze. Ibonyeza, hujaibonyeza.
Mmebonyeza.
Bonyeza hapa mbele kwenye matundu hapa hivi.
Elipa bonyeza.
Bonyeza yani bana.
Mmebonyeza.
Bonyeza. Ushabonyeza? Bonyeza, hujabonyeza. Bonyeza vizuri. Haya, ongea. Pua inaitwaje?
Fight the flobi. White flea to boss.
Haya, mdomo unaitwaje? Shika mdomo ongee. Mdomo unaitwaje kwa Kiingereza? Haya, uachie uzungumze.
The unaitwa we mai Wezmo Flinto.
Mouse inaitwa Flinto. Bwana, mdomo unaitwa Flinto. Okay, bwana, hivyo ni baadhi ya viungo vya mwili ambavyo tumeamua tu kuvigusia kama bonus track. Kwa wewe mtazamaji, mpenzi wa Kingamuzi. Mpenzi kwa lugha ya Kiingereza anaitwaje?
Anaitwa Hawala.
Bwana, mpenzi kwa lugha ya Kiingereza anaitwa?
Hawala.
Jipigie makofi Kingamuzi. Kingamuzi linaenda kupiga makofi. Unataka uniambie Kingamuzi kimekutwa na upepo?
Kimekutwa na upepo lakini kimepoteza channel.
Kimepoteza channel. Okay. Mjomba anaitwaje kwa Kiingereza?
My brother.
My brother. Na kaka anaitwa nani?
Brother.
Mjomba ataitwaje?
Hapo kitu tofauti.
Ni tofauti, nyanyua kichwa kidogo kule ili watu wakuone.
Sawa sawa.
Mjomba anaitwa?
Mjomba anaitwa anaitwa teacher.
Teacher.
Teacher mwalimu.
Bwana, Teacher mwalimu. Bwana, Kingamuzi kimekutana na wingu. Mjomba anaitwa Skudu.
Skudu.
Mjomba anaitwa Skudu, sawa?
Skudu.
Haya, sasa tuwaambie watazamaji, ndugu mtazamaji, mjomba kwa lugha ya Kiingereza anaitwa Skudu.
Skudu.
Kivumbi leo. Shangazi ataitwaje?
Shangazi ataitwa my the puppy.
Shangazi ataitwa?
Shangazi ataitwa Sister.
Jipigie makofi. Jilambe kidogo. Kingamuzi bwana kina utamu wake bwana. Ehe, mkono, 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 mkono kwa Kiingereza.
Is your spunk.
Rudia.
Is your spunk.
Is your spunk. Okay, bwana ndugu mtazamaji wa Rascol TV, nipo na Kingamuzi. Kingamuzi yupo na rafiki yake hapa wananitaga Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Tunataka tukakupe faida kwa tukutumia lugha hii ya Kiingereza kwamba mwanangu amesoma mpaka chuo kikuu na ni jambo ambalo huwezi kuamini kamwe katika maisha yako. Tazama sasa tunavyoenda kuzungumza lugha ya watu tunajifunza, lakini yeye anaijua officially kabisa. My brother, do you remember you told us as you called you are Kiingereza lugha za watu, mtangazaji naye anambwela, lakini hakuna namna, lazima tufanikiwe. Do you remember as you told us your name is Kingamuzi?
Is one name Kingamuzi the for you
Problem.
the problem is the foundation
Bluetooth.
Bluetooth.
Tujipongeze, tupige makofi. The problem is Bluetooth. This girl known as Zai, where is he from? Where is she from?
The for Instagram, YouTube.
Umo umo. Umo umo baba. Where is Zai? Is she? Instagram,
The for you Instagram, the YouTube.
YouTube. YouTube. Safi, tujipongeze. Inaiweka vizuri Kingamuzi. Okay. Oh, so what is your job right now?
At the job seldom the foundation is the pure.
Hmm?
The foundation is the pure.
Oh, so for those people who they are not understanding about the medulla, can you talk to them?
Thank you, thank you, thank you. The thank you. The foundation do the
Every time foundation, change another terms. Don't use the too much foundation, or you may change another terms. We are tired for hearing foundation. So what I want from you is to tell people, those who are watching us, for those who are listening us, about medulla oblongata. What is the meaning of medulla oblongata?
Sometimes this, what is this is the time the foundation kayo ready is the pure the cooking is the bundish.
People.
People the bundish.
What is the meaning of people?
No, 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 is the no. Why wife is the
Do you have a wife?
people?
Do you have a wife?
Yeah, okay. Oh, thank you. World field,
Jilambe kidogo, jilambe kidogo,
field the TikTok.
jilambe kidogo, jilambe tena, jilambe mara ya mwisho, jilambe kama kenge. Yes. Ukumutaga official Kingamuzi, usisahau kusubscribe, gusa alama kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Kipindi kijacho tunaanza kwa kukupa tu muktasari.
Sawa sawa.
Hebu niimbie ile nyimbo ya Dulla Makabila, pita huku. Twende tu. Imba tu. Nyanyua kichwa, wape Dulla Makabila.
Nasema mama mtu mzima ndo ingekupa heshima, Yaani kutwa mitandaoni ulideti na vitoto, unadai mme wako na kitambi hawezi kupeleka moto.
Mama.
Eme mama pita huko.
Bwana, na kipindi kijacho utakutana na hiyo ngoma ya Dulla Makabila.
Hey.
Ni hapa hapa ndani ya Rascol TV. Usisahau kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video.
Sawa sawa.
Nipo na mwanangu Kingamuzi ndani ya mjengo, ndani ya mchumba. Bwana, ile studio yetu imeingiliwa, imejengwa jengo jingine pale. Kwa hiyo sasa hivi eneo letu la kazi ni hili.
Jengo jingine.
Interview zote tutakuwa tunapiga hapa na wewe utakuwa unakuja hapa. Bila shaka ni mimi Rascol Medy Bingwa Viporo. Sina jipya ama una jipya?
Hata mimi sina jipya, lakini nina jipya.
Lipi? Lipi? Huna.
Ngoma ya Mondi ile inayosema inasema bora ni enjoy.
Tuiache basi kipindi kijacho. Bwana, tutaenjoy wiki ijayo.